Leo kivumbi kama najiona.
Okay, moja ya story ambayo imekuwa ikiwakutana na watu wanaoigiza hasa comedian, kuna changamoto ya watu kupoteza account.
Yeah.
Hiyo changamoto imekuta kati ya kwa Clam Vevo, imekuja kwa ndugu yetu ambaye ni legend kabisa Kicheche.
Kicheche sio legend.
Sio legend lakini mtu ambaye kashafanya mengi kabla ya Clam Vevo. Tunakubaliana, tunakataa?
Mimi nakataa.
Unakataa.
Kwa sababu Kicheche katoka mikononi mwa Clam. Kwa hiyo huwezi kusema akafanya mambo mengi kuzidi Clam Vevo kwa sababu yeye katoka mikononi mwa Clam.
Sakata ambalo limekuwa likiwakumba linasababishwa na nini? Kama wewe ambao ni msanii ambao uko karibu nao muda wote, unaweza ukatupa ufafanuzi kidogo kuhusu hili jambo.
Kupotelewa kwa akaunti kupo, lakini kuna kitu kinaitwa kuna namna ya tuseme, kuna namna ya kurecover akaunti. Kama ikipotea kuna namna ya kurecover, lakini ukiona akaunti imepotea na haijarudi, basi inabidi mrudishe mikopo mliokopa ili harakati nyingine ziendelee, kwa sababu kama hamtaki kulipa madeni ya watu, tunafanyaje? Tunachukua dhamana mlioiweka.
Unamaanisha kwamba zile tambo ni nini tunazoziona kwenye Instagram, mara tuende Wasafi pale tupokee hali ya zile, unajua tunakula bilioni 1 tunatumia 6K, kwamba kuna mikopo nyuma ndio inaendelea.
Sijasema hivyo kwa sababu wewe umeona tajiri yangu amepotelewa akaunti
Sijamzungumzia tajiri yako, tumezungumzia industry ya ndio
industry. Basi mimi ndo nasema kama kuna umekopa afu umeweka bondi ya account, rudisha mkopo
ile account irudi, watu wasiishi njaa.
ili account irudi. Utakufa njaa, jua ni kali. Usiporudisha hela ya watu utakufa njaa, kwa sababu account ndo watu wengi tunazitegemea account zetu. Kwa kama umekopa umeweka bondi ya account, rudisha hela ya watu. Umeona, hamna njia nyingine.
Ina tuanzie hapo hapo pale msanii anapoamua kupeleka account kuweka kama bond, inatokea kwamba inaitwa ile crew nzima kwamba watu discuss kabla hii kitu, au ni unakuta msanii kwamba yeye kama yeye kaenda hata kwa bosi, wa bosi tia milioni 400 au tia bilioni 1 hapa nikachukue Range Rover hiyo.
Mmiliki wa akaunti ndo anaweza kufanya chochote. Mmiliki halali wa akaunti, nikiwa na maana kama akaunti yangu mimi si ya kwangu, mimi nina uwezo wa kufanya chochote bila kumshirikisha yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo wapo waliofanya hivyo bila kushirikisha mtu, lakini mwisho wa siku tunakuja kushirikishwa baada ya akaunti kupotea. Tunakuja kushirikishwa, bwana, kwa hivi kwa hivi, basi sawa, rudisha mkopo, akaunti irudi.
Ukipewa nafasi ya kutaja comedian watano ambao wanafanya poa sana Bongo sasa hivi, unaanza na nani?
Comedian
Yeah. Wanaofanya vichekesho kiujumla.
vichekesho kiujumla, watano.
Yeah. Ndio.
Wa kwanza Clam Vevo,
Kwa sababu si wako.
sio sababu sawa, vitu alivyofanya vinajieleza, kwa sababu ukisema engo ya mtu wa top 5 na washindanisha kivipi, kuanzia kwenye project walizozifanya na mafanikio pia.
Okay.
Kwa wa kwanza na mention Clam Vevo, wa pili nitammention Koi. Koi yupo ni anafanya stand up comedy, yule ndo nitammention wa pili, Koi Mzungu.
Yeah.
Wa tatu nitammention Kipara.
Yeah. Sawa.
Kipara ni comedian mkali sana. Wa nne Sengo, Sengo MK.
Sengo.
Watano ni Mwakatobe.
Katobe.
Hao ndo comedians wangu wakali watano.
Hauna ukaribu na washikaji ambao wamekuwa wakisumbua hasa kwenye upande wa Instagram kule.
Wale sio, yani wale ni wakali.
Ni wakali na sio wakali kwako.
Labda mimi sikuelewa swali lako. Ulivyoniambia wakali nikajua wale ambao wanafanya project na zinaenda like movie kama vitu kama
Ndio wakali kwamba ni top ambao tukiona Bongo kwamba azifu tunapozungumzia Bongo Flava, yeah. Yeah.
matiktoka wakali. Kuna mwana mmoja anaitwa Hamisi Mchenjeu ni mkali. Kuna Black, Mr Black sijui ni mkali. Kuna nani Mr Mwanya mkali.
Mr. Mwanya.
Kuna huyu nani huyu Shafii mkali.
Shafii.
Huyu nani mbona ni sawa.
Tuachie hapo hapo. Umekutana mezani, kuna kata mbili. Yupo Ndalo,
Ndalo pia nilimsahau, Leonardo pia nilimsahau naye.
yupo Leonardo. Utaruka na nani?
Wote mimi nakubali.
Ruka na kata moja. Kama ruka na kata moja, utaruka na nani?
Wote mimi nakubali.
She. Kuna karata mbili mezani, kuna Ndalo, kuna Leonardo. Unamchukua nani?
Nitamchukua Ndalo.
Ndalo. Kwa nini Ndalo?
Namkubali.
Toa fact hata mbili ambazo anayekuangalia wewe hapo akisikiliza anaweza kutoka hapo aanze kumfuatia Ndalo.
Yaani tofauti yangu ni kwamba namkubali.
Unamkubali tu kwa kazi anazozifanya, ile mitikasi yake.
Yaani nakubali tu kazi anazozifanya. Yeah. Yaani mimi nakubaligi kuna namna, unajua kuna namna fulani ya ku kuna mimi naangaliaga body language na speech. Kwa sababu kwenye kufanya maigizo kuna body language na speech. Kwa hiyo naangaliaga speech ya mtu na body language, namna anavyofikisha. Ndalo ana ufikishaji fulani wa taarifa mzuri sana ambao mimi naupenda, mimi binafsi naupenda, binafsi yangu. Ndio maana nimemchagua yeye.
Ukipewa nafasi ya kumzungumzia Zungu dakika moja tu, Zungu Koi.
Nani? Koi.
Yeah.
Koi ni mtu ambaye anapush sana. Salute kwako Koi Mzungu, lakini pia na kuappreciate kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaibua vipaji. Na kwa sasa hivi kama mnavyoona au mnavyojua ametengeneza crew yake ya Cheka Tu. Umeona, ambao wana team, wana work as a team, kuna timu yao kama ilivyo Clam Gang, na yeye ana timu yake pia Koi Mzungu.
Yeah.
Kwa hiyo jambo ambalo namuappreciate sana, yani namuappreciate too much, yani kupita maelezo. Kwa sababu gani? Anafanya kitu the same kama bosi wangu ambacho amekifanya, na kitu ambacho pia mimi kimenipa faida, kufungua akaunti yangu na kuanza kujilipa mwenyewe, yani na kula nachokifanya. Kwa hiyo ndo kama Koi amefungua work team yake ambao ana work na watu kadhaa ambao pia hao watu amewatengenezea fan base yao. Kama mnavyojua timu ya Cheka Tu kila mmoja ana akaunti yake kubwa, wanapokea matangazo, vitu kama hivyo, wanafanya shows mbalimbali na wanaingiza pesa, wengine mpaka sasa hivi unaona wananunua magari na vitu kama hivyo. Yaani ni kitu kikubwa mno. Kwa na appreciate sana.
Dakika 7 kwa.